Baba umetushtusha.
Mjomba,
Sisi mambo ya kutangaza wapi na wapi.
kama unapeleka posa.
Ala, famasiani leo hiyo niko na udugu wangu.
Hebu nipishe huko mie.
Wewe changamkia fursa, umesikia maneno hayo.
We kila saa maneno yako mimi sipendi bwana. Huko kwenye redio ndo utaenda kufanya ujinga huo.
Mjomba, unajua umefanya kitu kikubwa sana siku tutoa hapa.
Sasa mnaona hicho mnachokifanya? Hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa kwa namna moja au nyingine. Safi kabisa. Sisi tunafahamiana vizuri. Story ya kwanza ambayo nataka ianze kuruka ni story yangu mimi. Sawa sawa eh? Story yangu mimi. Mtaihadithia, mtaichambua kwa weledi kabisa. Sijui kama tunafahamiana. Kitu ambacho mta mention ni jina tu.
Haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Yes, hatari. Mjomba umefikiria kwa kina kabisa, tuchukue stori yako ya maisha yako tuje kuiweka redioni kweli?
Kwenye redio yangu, story yangu, redio yangu. Ni namna tu ya kuihadithia mtakavyopanga na kuifuata script, hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Yaani sijui unachokitengeneza kwangu ni kuogope ama ukikosea usiambiwe. Hivi unajua bado hujajiweka wazi tukakuelewa. Leo unaenda, kesho unarudi. Unataka sizitaki mbichi hizi, sijui hivi. Who are you? Wewe ni nani mbona una misimamo? Kwa sasa wewe usiongeleshwe ukikosea. Usirekebishwe pale unapoona kabisa hapa mwenzangu anapotea. I'm your sister. Nisipokuambia mimi, nani atatoka atakwambia ukweli? Kwa kukusema kidogo tu unajivimbisha, unataka kwenda kwa Lea.
Kwa Lea? Yaani unafikiri mimi naenda kwa Lea? Kumbe hapa maneno yote nakutana unafikiri mimi naenda kwa Lea? Jamani, nimeongea na simu, simu unazisikia tena nimeweka loudspeaker, ni simu za kazi. Wewe mwenyewe umesikia. Haya, kwa Lea kunafuata nini?
Hii kauli nakwambia kwa mara ya mwisho. Nakujua kuliko unavyojijua. Haya, be honest. Unaenda wapi?
Yeah. Mimi siendi kwa Lea, ni kwamba Lea ndo mwanamke peke yake dunia nzima kwamba ndo namhangaikia yeye. Hivi langu naona mimi nina uhaba wa mwanamke. Si basi tu masuala ya ndoa hapo. Mimi naenda kwa Mkwabi na kikao na Mkwabi, na umesikia kwamba mimi na vikao vyangu vya kazi mwenyewe.
Aha. If that's so, naomba tuongozane.
Ah, sasa unavyotaka hivyo ndo nakuwa haiwezekani.
No, I have to know mdogo wangu anaenda wapi na atakuwa safe ama ni vipi? Kwa sababu kila ukienda nani Nsabi kila
Ndo haiwezekani. Maanake sasa mimi ndo nikufuatana naye muda wote na kama vile mwanamke wangu jamani, sasa ndo mambo gani?
hebu mdomo wako una mipaka basi.
Ah, ndo nakwambia kwa sababu kawaida jana tumetoka, si juzi tumetoka wote. Leo tena tutoke wote jamani, sitoka tena mwanamke wangu.
Sasa okay,
Ah, na mwanamke mimi sasa hivi sina. Si ndo wanawake wenyewe wananikimbia kabisa, wanajua mwanamke wangu.
umeona unavyoenda kwenye pointi yangu. Okay, ulisema jana tumetoka, juzi tumetoka, why not today?
Story yangu ukiisikiliza inatosha kabisa kwa wiki ya kwanza kupata wasikilizaji wengi. Tumeelewana? Mjomba?
Tunaelewana, lakini mjomba, hili unalibeba tunalipeleka la familia hilo hilo la familia la ndani hilo, unaendaje kuliweka kwenye redio?
Mjomba. Tunaweza kwenda. Mama. Haya.
Kaa ufikirie vizuri. Jambo zito hili.
Mjomba, koti kama Obama.
Aha, mambo sio mchezo.
Mwanangu huyu anafaa kwenye redio huyu?
Huyo.
Na huyu mimi hatanikubali huyu.
Hebu sukuma huko.
Wewe utanikubali kwa sababu gani? Kwanza tulikuwa tunakaa hapa tunajazana tunakula bure.
Fungua mlango, anza kufungua mlango. Huyu hafai kabisa kwenda kwenye redio huyu.
Kafanya mpango tunaenda kwenye redio.
Fungua huo mlango, unasubiri nini?
Sasa unakaa hapa baadaye tukafanye jambo watu watuone, wewe unakaa.
Hebu nenda, nenda. Nenda huko, nenda.
Usichoelewa nini?
Ndo leo ndo ujue kwamba mimi nina kazi zangu, mimi kama mtu na kazi zangu, vikao vingine vya wanaume, sio lazima mwanamke uje.
Basi, okay.
Mbona nyewe kwenye vibao kata mnaenda wanawake tu?
Sawa, ushasema vibao kata. Tufanye hivi, tufanye kitu kiwe clear kwa sababu I think ni kiherehere na wasiwasi wangu juu yako.
Ah, sasa
Twende, then mimi nitabaki kwenye gari. Yaani I want to make sure kwamba unaenda sehemu ambayo ni salama. Hivi unajua inanila. Najiona kama mimi si dada mwema kwako. Leo kunatokea hiki, kesho ni hiki. Umekuwa mtu wa kuhangaika hangaika, yani ni kama kindege fulani, kila mtu unaenda unaweka kiota chako. My dear,
kwani dadangu hapa katikati tuna muda gani hatujaonana? Mbona nilikuwa salama, niko safe na umeniona kabisa, tena mwenyewe umesema kabisa.
nataka kwenda na wewe unakoenda sasa hivi.
Ah, hiyo haiwezekani dada.
Unasema?
Hilo haliwezekani.
Sasa toa mguu wako.
Mimi natoa, naondoka.
Hautoi mguu hapa. Nakwambia ukweli, hamna kuondoka.
Sasa mimi nashindwa kuondoka hapa.
Hakuna ondoka. Kama mimi sijakulea, kama sijahangaika na wewe kwenye haya maisha, toa mguu wako. Hivi ujiulizi kwa nini mimi naumia na wewe? Nani anayetokea anajua maumivu yako wewe? Nani mtashare maumivu? Umepatwa la kupatwa huko, unapelekwa kwa nyumba nani? You are here to stay, my dear. Kiufupi hauendi kokote. Sasa kama kweli wewe na mimi, wewe ndo mkubwa, nakupisha, nenda.
Sikupenda kuyasikia hayo maneno kwa muda huu. Sikuja hapa kwa ajili ya hayo maneno. Sijui kama unanifahamu vizuri. Na kazi zangu za muhimu za kufanya umenikatisha kwa kuniomba dakika 3 kwa ajili ya kuniambia hayo maneno, Alex.
Yeah, but najua wewe ni busy, very busy man. But mimi ningependa nitumie nafasi hii kuomba msamaha Mabula. Najua mna maisha yenu, but mimi I just bless it, okay?
Alex,
Mimi niwabariki katika mahusiano yenu.
Unanibariki mahusiano ya mimi na nani?
Wewe na Magdalena, I'm very open. Hata kama akiwa hapa, I can prove it.
Hakuna unachojua, Alex.
Yeah, very open. Sitaki uwe na kinyongo na mimi, please.
Mimi sina kinyongo na mtu yoyote. Sawa, Mabula ana kinyongo na Alex. Kitu ambacho hujui, Magdalena si mpenzi wangu. Magdalena ni dada yangu. That's why nimekuambia sipendi kusikia maneno kwa wakati huu. Siko hapa dakika 3 nikusikilize wewe na mambo yangu mengi ya kufanya, Alex.
Mabula, I know you're a journalist, eh? But just forgive me, okay? You see.
Nakusamehe kwa kipi? Nakusamehe kwa kipi? Nimekwambia hivyo. Alex, mbona unaharibu siku yangu ndugu yangu? Eh? Wewe ni mwanasheria brother.
Okay, I'm sorry, but I'm sorry, but
Wewe ni mwanasheria bro.
lakini tutaka kukiweka wazi ni hicho. I'm very honestly.
Okay, chukua hili kutoka kwangu, kitu ambacho wewe hujui. Magdalena si mpenzi wangu.
Huyu mtoto mbona katutafutia balaa? Anataka turogwe sasa. Maana kutuletea huku mie kama naota.
Wewe si wewe unaongea mitumbo lenyewe lichakuwa la moto na kwa kani nimetoka kujifungua sasa hivi. Unajua siamini? Tulikuwa tunakaa pale bila kazi mwenzangu, tunaanza kugombana gombana.
Yaani tunagombana ovyo, tulikuwa watu wazima ovyo.
Sasa tufanye kazi baba. Tufanye kazi mama.
Yaani dunia itujue sisi nani safari hii.
Na sio dunia tu, unatakiwa ubadilike. Sasa hivi tuko huku tushakuwa.
Wewe naye usianze maiki itaku sasa hivi tafadhali, tafadhali acha ujinga huu, acha ujinga.
Wewe unakuwa kama mshamba wewe, unakuwa kama ofisi goi.
Hapa tuko radio. Unaleta mambo yako ya kijinga jinga. We jua, we mimi nitainuka sasa hivi.
Tumeshaachia ofisi tulia. Tumeshaachia ofisi tulia.
Tafadhali sitaki. Tafadhali.
Kila mmoja anakula kazini kwake, kila mmoja anakula kazini kwake.
Muangalie pua kaka tanuri la mkate. Hebu jizuie huko, jishikilie mtoto we. Acha ujinga.
Sasa mimi ndo nataka nikuelekeze vitu vyote.
Tulia.
Fungua kipindi.
Tafadhali.
Fungua kipindi.
Haya sisi jamani, yani sijui tunaanzaje?
Unaona kazi hiyo?
Anza we maana mimi
Unavyokuwa. Tulia sasa.
Mambo ya Mwanza.
Chuma hicho hapo.
Mwanza GFM, chezea Mwanza wewe.
Kutoka GFM hapa naongea Makolo mwenyewe ndani ya nyumba nikiwa na mtoto mzuri roho mbaya. Mtoto mweupe lakini roho nyeusi. Nikiwa naye hapa watoto wako na Abwilo wanatusikia vizuri, lakini Buswelu Buswelu huku unatakiwa sogelee maiki hiyo.
Sina msalia mtume mimi. Soma na uelewe. Hizo ndio mali ninazozimiliki mimi baba yako. Hata ikitokea leo nimekufa, unajua hizo mali zinakwenda kwa Magdalena. Na nilishakwambia kwamba Magdalena sio mtoto wangu. Sio mtoto wangu.
So unataka kuniambia hizi mali unataka kunirithisha mimi?
DNA itathibitisha hilo.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Nataka kucha zako na nywele kama DNA itathibitisha hivyo. Utakuwa mrithi wa hizi mali. As soon as possible, nazihitaji hizo. Nywele, kucha, nipatie haraka.
Yeah. Okay.
Kuna nini tena? Kwa maana DNA ikithibitisha ujue mali zangu zimepata mrithi ambaye ni wewe.
Nenda wapi? Subiri, subiri basi. Hebu subiri.
Msabi nini lakini?
No, nisikilize basi. Kitu gani ambacho unashindwa kuna nini?
Niache!
No, listen to me basi. Nisikilize basi. Yeah.
Nitakuaibisha.
So niabishe kisa nini? Si unanisikiliza, si unanisikiliza mara moja.
We vipi unanishikaje?
Sasa si unanisikiliza.
Sitaki unishike.
Yaani mimi kwamba kunisikiliza uniabishe kisa nini sasa?